Have mercy upon us.
Kadusko, unafanya nini hapa hivi? Rada ni gani? Kadusko, sina kuongelesha, siende kwa class unadu.
Jonte, nafikiria vile naweza piga Mr.
Eh?
Gitonga. Juu Mr. Gitonga ticha ametuzoea. Anatupigaje na hatuna makosa? Eh? Mbele kwenda kwa class imering sahi, alafu anatupiga. Ah, wote naye ametuzoea pia yeye. Mr.
Kadusko.
Gitonga ametuzoea.
Kadusko, relax.
Si relax Jonte, nita relax nikishafinya Mr. Gitonga. Huo lazima nitamfinya. Lazima nitampiga. Juu ameanza kupiga mastudio shule ovyo ovyo.
Na Kadusko nikuulize, una plan kudeal na yeye? Una plan kumfanyia nini? Eh? Kadusko, any plan yenye utafikiria I will support you.
Walai.
I will support you hata ikuwe nini ama nini, nitakusupport.
Utanisupport?
Lazima nikusupport.
Ndio maana nakupendanga. Wewe nakwambianga uona unanipatia morale.
Lazima. Lazima nikusupport.
Wewe una boost confidence yangu.
Eh.
Na sitaifanya kitu mbaya wala jua venye unanisupport hivi.
Hakuna kusalitiana.
Wewe ni ndugu yangu.
Kabisa.
So tufanyaje Jonte eh?
Eh.
Kesho ni Saturday, si ndio?
Eh.
Na tunakujanga shule tukiwa tumevaa nguo za nyumbani. So kile nitafanya, tutakuja shule mapema before kila mtu afike. Sawa sawa.
Eh.
Alafu niko sure Mr. Gitonga pia lazima atakuja mapema. Juu ako on duty.
Eh.
So akishakuja hivi shule, tutamfanya hivi.
Dada.
Angalia rada, angalia rada.
Rada ni safi.
Rada ni safi.
Rada ni safi.
Walai.
Walai.
Kai nakwambia walai kameivana.
Eh?
Kameivana.
Nakwambia hiyo vita tumempiga ni ya kimataifa.
Hebu angalia, chambua chambua ni walai. Angalia kama kuna do.
Dogana baki chanuo.
Wacha na mebaze kichanuo.
Ona sasa.
Kanyo moja kwangu amechanuka. Kichanuo ni ufala.
Na mapepadi ni za nini?
Hiyo ni ufala Jonte.
Eh?
Chukua hiyo bag acha mimi niweke simu, si ndio?
Nijisundie kabag.
Wajiweke bag yako.
Eh, asante walai guy.
Tufanyaje Jonte?
Eh.
Tuchange haraka haraka tuende kwa class.
Kadusko, twende tu na hizi nguo zenye tumevaa.
We Jonte wewe.
Eh?
Hatuwezi na hizi nguo.
Mbona?
Nilikuwa mbebe nguo mbili. Juu tukienda na hizi nguo kwa class, Mr. Gitonga atatuona, atu recognize, ajue sisi ndo tumemvamia. Alafu tuingie kwa shida.
Walai.
Eh, ndio maana nilikuwa mbebe nguo mbili. Hebu tuchange watu kwa class.
Sawa basi tuchangamke.
Eh, sitaka kuingia kwa ngori wewe.
Walai.
Unajua mtihani iko karibu.
Najua.
Huo model kwa kidogo walai, nimvunje meno.
Eh? Si nimeona vile umempiga hiyo teke wewe.
Wewe umeona hiyo teke?
Lakini wewe ni mnoma walai.
Jonte, usikizi ni nguo zangu.
Uone aje nguo zako? Hebu angalia vizuri.
Hai. Walai nikaa nilisahau hizo nguo.
Awe Kadusko wacha. Sasa utasawaje nguo zako? Na wewe mwenyewe ndo ulinipigia simu ukanikumbusha ni bebe zangu. Wewe ulisawaje zako?
Hai.
Ulinikumbusha zangu.
Na nikaziweka kwa bag.
Na ziko wapi?
Ah, wacha ufala.
Ni nini?
Ona. Usikini bag ya brother yangu.
Ah.
Iko na vitu zake za CBC. Nilibeba yake nikasahau yangu na vitu zangu zilikuwanga hapo.
Ah, sasa Kadusko hizi ni gani walai?
Guy.
Ah. Basi wewe fanya aje? Fikiria kitu yenye utafanya juu Mr. Gitonga alikuwa na hizi nguo, atajua ndio ulimvamia na ukampiga.
Wewe tumevamia pamoja.
Na nani?
Si mimi na wewe.
Mimi niko na nguo za kuchenja, hizi nijua. Hata nijua.
Tufanyaje Jonte?
Eh.
Si nipate hizi nguo zako nivae basi.
Ai hapana Kadusko. Mimi hakuna venye naweza kupatia hizi nguo.
Nisaidie nivae.
Ai hapana. Mimi hakuna venye naweza kupatia hizi nguo uvae.
Sote kwanza nimalize kuongea kwanza ndio jua utanipatia nguo zako nivae ama hautanipatia.
Sawa basi maliza, harakisha kuongea.
Sasa tufanyaje Jonte?
Uh-huh.
Kwetu ni karibu na shule.
Eh.
Na sasa bado ni mapema ndo hujafika shule.
Uh-huh.
So nipatie hizi nguo zako nivae, nirudi home, nichukue nguo zangu, alafu nikuletee hizi zako uchange.
Kadusko si ufanyaje? Enda tu na hizi, uende uchukue zako kama.
Siwezi enda na hizi.
Mbona sasa?
Mr. Gitonga ataniona juu mimi ndo nimemvamia. Nisaidie hizi zako nivae. Ni ama unataka ninge kwa shida ndugu yangu?
Hapana.
Unataka ninge kwa shida?
Hapana.
Tusaidie basi nguo zako nivae. Usikue hivyo.
Sawa basi.
Usikue hivyo wala.
Na uharakishe. Wala usikawie.
Wala isikawie. Naenda mbio ingine hatari. Nichapiliaka.
Eh, chapilia yako.
Sawa sawa.
Yaka katoja.
Walai asante. Sijui mbona nimesahau hizo nguo zangu walai.
Madam Sharon.
Yes.
Hii ndio sehemu ambayo hao wezi wamenivamia. Ni hapa.
Hao wezi wanaweza kuwa walitoka wapi?
Hata sijui. Mimi nilikuwa na zangu staff room. Ghafla bin vu hao wezi wakatokezea. Wakanipiga mimi, wakanibia simu yangu iPhone 12.
Mr. Gitonga, I'm really sorry for what happened to you. I guess I should employ more security. Juu hao wezi wakiendelea hivyo kuvamia walimu, wataendelea hivyo mpaka waanze kuiba vitu vya shule.
Hao wezi watanitambua. Hao wezi watajua mimi naitwa Mr. Gitonga kutoka Mombasa. Na mimi wasibiwi. Madam Sharon, hebu nisaidie simu yako nipigie babu yangu.
Unataka kumwambia nini?
Babu yangu ni mchawi. Nataka nimpigie simu nimwambie kuwa simu yangu imeibiwa. Kwa hivyo afanye gaganga zake kidogo tu. Kidogo tu. Hao wezi simu yangu warudishie na pia waanze kula nyasi.
Mr. Gitonga, haina haja ya kujihusisha na mambo ya kiuchawi.
Madam Sharon, lazima niweze kumhusisha babu yangu. Yeye ndiye alinipatia hiyo simu kama zawadi. Na sasa nikiamua nirudi Mombasa, ananibia hiyo simu, atanilaani. Maana aliniambia hiyo simu isiwahi potea.
Sipendi mambo ya kiuchawi, lakini juko kwa shida na unahitaji usaidizi wake, shika umpigie.
Madam Sharon, asante sana.
Kama babu ya Mr. Gitonga ni mchawi, that means tutajulikana obvious. Kai, Mr. Kikula nyasi. Ama niende nikaambie Mr. Gitonga sisi ndio tumemvamia pamoja na Jonte. Hapana, nikisema tafukuzwa shule pamoja. Sasa nitafanya nini ndio nisiingie kwa shida? Bas, niko na idea. Why? Wezi, wezi,
What is it?
Walimu, I'm glad that I found you here. Our school is under attack.
What is it?
Kuna wezi shule. Kai, kuna wezi sasa nitakuwa nasomea wapi?
Wezi wa gani hao? Wezi wa gani hao?
Kuna wezi mwalimu.
Wezi wa gani hao?
Kisha nimekuja shule mapema, nikafagia class. Sasa hiyo uchafu nilikuwa naenda kutupa na pale nyuma kwa fence. Kufika hapo cha hata sijatupa hiyo uchafu, nimeacha na hapa nyuma. Jua Kenya nimeona, sijafika hata hapo jua Kenya nimeona haki.
Kwani umeona nini?
Mwalimu hamtaamini haki.
Umeona nini?
Nimeona Jonte na yuko peke yake, ako na bunduki AK-47 na missile na bazooka.
Jonte?
Kwanza kenye imenishtua cha kabisa, nimemwona na kijana mwingine na Al-Shabaab, Al-Qaeda hivi. Nimesikia wakisema ati wanataka kuiba kompyuta za hii shule. Alafu ingie kwa bazaa waibe pesa zote za wanafunzi.
Jonte na kichaa? Is Jonte out of his mind?
Wamekuja kutesa haki yao.
Madam Sharon, nadhani hao ndio wezi ambao walinibia.
Mwalimu, ushavamiwa?
Ndio.
Wamekuvamia? Hai, Jonte wanakuvamiaje mwalimu? You're my best teacher. Jonte amezidi. Huyu kijana amezidi. Sasa nini imemuingia haki sasa?
Kadusko usijali, niko salama, niko sawa, niko salama, nashukuru Mungu.
Teacher uko sawa haki?
Niko sawa.
Wamekuumiza?
Ah, kidogo tu lakini niko sawa.
Ama niite ambulance tukupeleke hospitali?
Ah, haina haja, haina haja.
Ah, Jonte mbona amekosa hivi heshima haki?
Haina haja, niko sawa.
You're our best teacher, alafu sasa tutamfanya nini haki sasa?
Huyo nitadili na yeye.
Huyo Jonte nitadili na yeye mimi.
Jonte.
Tadili naye mwalimu.
Ndio.
Jonte. Jonte. Yaani Jonte anakuja shule kuibia walimu.
Mwalimu. Kwanza Kenya amesema hata mimi imenishtua.
Amesema nini?
Mwalimu nikwambie.
Tell me.
Acha nisikwambie ushiko na hatataka.
Kadusko, go on and tell me.
Nikwambie mwalimu.
Yes, tell me.
Tia, nimesikia wakisema wakishaiba kompyuta za shule wanaua principal wa shule.
Principal?
Mimi.
Wamesema wanakuja kukua ati ndio school fees ya Jonte isikauntiwe.
He must be crazy. You know what? Nipeleke pali wako. Nipeleke pali wako.
Wako na bazuka mwalimu, rocket, missile.
Kadusko, I said nipeleke mali wako.
Haogopi missile?
Nipeleke mali wako.
Mwalimu.
Twende.
Sa, ndio ule. Ndio ule.
Wewe. Eh? Wewe kijana. Wewe.
Mkora.
Jonte. Jonte. Yaani wewe unakuja hapa shuleni kuiba, si ndio? Akape mwizi mwenzako, akape mwizi mwenzako ambaye mliba na yeye. Wewe niangalie na kuuliza, akape mwizi mwenzako ambaye mliba na yeye.
Mr. Gitonga. Huo mwizi mwenzake ni kama ametoroka. Kwanza ule ndiye alikuwa amebeba bazuka na missile na AK47 na revolver. Ni kama amerukia pale kwa fence mwalimu. Ni kama amerukia hapo.
Cha ni uongo.
Basi kama mwenzake ametoroka pale, na dili na huyu peke yake.
Yes.
Cha nilikuibia na Kadusko.
Nani?
Tulikuwa na wewe.
Wewe uko na kichwa mbaya wewe? Uko na kichwa mzuri?
Kichwa changu ni mzuri.
Excuse me sir. Sir Jonte anadanganya kwa sababu anasemanga I'm his partner in crime. Sasa yeye ameingia kwa shida, anataka pia mimi kuniingisha kwa shida. Wewe, hebu acha kuniekelea. Sir, hata unakumbuka jana Jonte venye ulimpiga alisema ati ni duty yangu ya kupigwa. So anataka pia mimi unipunish. Wewe ulikuwa peke yako, acha kuniekelea. Mlikuwa na wale shababu mwenzako.
Cha ni uongo. I swear mwalimu tulikuibia tukiwa na Kadusko.
Kijana, acha uongo, unasikia? Acha uongo wewe.
Acha kudanganya wewe.
Acha uongo kijana, sikia?
Mbona danganya?
Acha uongo. Mtu ambaye mlinivamia na yeye haku amevalia hizi nguo.
Cha.
Wewe acha mdomo. Mr. Gitonga.
Yes madam.
Let's take him to the staff room and deal with him.
Wewe unafaa pigwa na pelekwa Kamiti. Wewe unafaa pelekwa Kamiti.
Twende. Twende kijana.
Wewe Kadusko si mtu mzuri wewe.
Nani wewe? Wote kuombea wewe. Tutakuombea ubadilike madam. Jonte nitamwombea abadilike. Akijua Jonte hakuanga hivi. Jonte akiingia form 1 shule hakuanga hivi, haki kusema ukweli. Amebadilika sana. Amebadilika hata kushinda Zuena. Sasa mbona kuja kulipua shule na rafiki yake? Hiyo ni tabia aina gani sasa? Guy. Lakini madam usijali, nitamwombea toka katika ufalme wa giza.
Kadusko, you are really a good person.
Kujaribu tu madam.
I wish every student in this school was like you.
Madam, don't worry, I will influence them. Wakuwe kama mimi.
Wow, that's good.
Yes ma, I will influence them.
And Kadusko, thank you so much for saving our school. Kama si wewe, vitu mingi sana za shule zingeibiwa.
Madam usijali, there's no need of thanking me madam. Ni tu nimefanya kutoka kwa roho yangu. Mimi hata nasemanga I can die for this school. I love this school very much madam.
Wow, that's amazing to hear.
But kama umesema asanti madam, if you want to pay me, labda useme nisilipe school fees hii mwaka mzima.
Kadusko.
Nisome bure.
Kadusko.
Sorry.
Anyway, chukua hizi vitu zake, peleka kwa staff room. I'll see you later, okay?
Sasa madam, right away.
Okay.
Na nitakujia mkate.
Okay.
Sawa. Hapo nimeweza hapo. Hapo. Haiwacha akapewe dawa. Ama lakini sijafanya kitu mbaya. Hakuna haja turogwe sisi wote. Hey. Sasa niende kwa class.